Ndio.
Rukia, na imani unafahamu ya kwamba jimbo la Dodoma mjini limegawanywa.
Ndio nafahamu limegawanyika. Kwa sasa hivi tuna jimbo la Dodoma mjini na jimbo la Mtumba.
Sasa kama ulikufahamu, naomba nikufahamisha kwamba jimbo la Mtumba lina kata 20, lakini pia jimbo la Dodoma mjini lina kata 21.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay.
Na kitu ambacho Rukia, watu wengi hasa wakazi wa Dodoma walikuwa wakikisubiri kwa hamu.
Mm. Ndio.
Je, walikuwa wanataka kufahamu mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, lakini pia huyu ni waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde atatangaza kugombea jimbo gani?
Mm. Mhm. Ndio.
Lakini katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Dodoma mjini, Mavunde alitangaza kwamba mimi wakati ukifika nitagombea jimbo la Mtumba.
Yes. Mm.
Sasa nikufahamishe tu Rukia kwamba Mtumba ni moja kati ya majimbo ambayo ndani yake kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Hapa tuko Makole na Makole iko ndani ya Mtumba, na Makole ni moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wamechangamkia fursa kwa maana ya kufanya uwekezaji.
Ndio. Mhm. Mtumba. Ndio. Uwekezaji.
Tupo Kene Beibure. Kene Beibure ni moja kati ya uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika hapa Dodoma. Rukia, ukifika hapa utapata nguo za watoto, utapata nguo za vijana, lakini pia utapata nguo za wazee kwa maana wa baba na mama zetu.
Yes. Ndio. Mhm. Mm. Wa baba. Mhm. Na mama zetu.
My dear people, tuko Kene Beibure, moja kati ya sehemu classic kabisa.
Mm.
Ukifika hapa utapata nguo za aina zote. Rukia, tuko hapa.
Yes. Tumevalishwa na Kene Beibure kama mnavyotuona na mionekano yetu inang'ara.
Yes.
Ukitaka kuonekana mtanashati, wewe mwanachuo, wewe mkazi wa Dodoma, karibu Kene Beibure kwa ajili ya kujipatia mavazi mbalimbali pamoja na viatu.
Hiki suti kali kama hizi pia zipo hapa Kene Beibure.
Yes.
Imependeza mashallah. Rami Ramsey, niko hapa Kene Beibure. Habari yako?
Salama.
Naomba kufahamu kwanza unaitwa nani?
Anaitwa Lightness Uoga.
Okay.
Yeah, I'm here as a supervisor of Kene Beibure.
Sawa.
Yes.
Natamani kufahamu, nafikiri ni kwa nini kiongozi wa nchi au mtumishi yote ya serikali au mtu yote maarufu au mkazi wa Dodoma na nje ya Dodoma aje hapa Kene Beibure kufanya huduma.
Ndio, wanafika viongozi wengi na watu wengi, sio viongozi tu, watu maarufu na kila mtu kama mnavyoona hata wakati unaingia, umepishana na kiongozi hapo. Pia location ya duka letu sehemu ilipo, ni rahisi na inafikika kwa uharaka. So hivyo kitu kingine ni kuhusu quality ya bidhaa zetu. Ni nzuri na ina viwango vya juu zaidi. Ndio, na tunatengeneza bidhaa zetu kulingana na mahitaji ya kila mteja.
Mnatengeneza bidhaa zenu nyie, mnatengeneza bidhaa.
Ndio. Ndio, tuna bidhaa zetu ambazo tunatengeneza wenyewe za brand ya Kene.
Okay.
Ndio.
Okay. Sawa. Wakati naingia hapa nimeona kuna nguo za watoto, nguo za watu wazima kwa maana ya wazee, wa baba, lakini pia vijana.
Ndio.
Tofauti na nguo hapa mna vitu gani vingine?
Tuna vitu vingi kama accessories, tuna viatu, tuna towel, tuna bags, tuna handbags. Yeah, tuna vitu vingi sana. Ndio.
Nguo zenu nyie ukiachilia mbali ambazo mnatengeneza, kwa sababu sio zote ambazo mnatengeneza, kuna zingine zipo za mna shop wapi?
Ndio, ndio. Tuna shop mataifa mbalimbali. Ndio, kama Uturuki, tuna bidhaa za India, tuna bidhaa za China. Ndio.
Okay, sawa. Unamwambia kitu gani mkazi wa Dodoma kuhusiana na Kene Beibure kwa maana ya extra services, kwa sababu unaweza nikaenda sehemu nyingine nikapata nguo nikapata viatu. Nyie hapa mna kitu gani cha ziada ambacho pengine mtu akifika atanufaika nacho tofauti na kununua nguo na bidhaa ambazo ziko hapa?
Kitu cha kwanza, aje dukani kwetu, aone bidhaa zetu zilivyo na quality, na pia tuna service nzuri sana, hawezi kuipata popote. Ndio, tuna ukarimu, tunawapenda, tunawathamini, tunawajali. Kitu kingine tuna ofa mbalimbali kwa wale wateja mara kwa mara. Ndio, tunakuwa tuna discount. Ndio. Jivunia sana kuwepo Dodoma.
Okay.
Ndio.
Kene Beibure iko tu hapa Dodoma hapa.
Hapana, ipo pia Dar es Salaam, tunapatikana katika jengo la Mwenge. Ndio.
Tukiangalia quality za nguo pengine mtu anaweza kaogopa kuja kushop. Kwa maana kama hii nguo ambayo nimevaa mimi, mtu anaweza kuona kwamba hii mbona inaweza kuwa ni bei sana.
Hapana, bei zetu ni rafiki mno kwa kila mtu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo usiogope, karibuni sana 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 sana. Gharama zetu ni za chini na bila kupunguza quality yoyote.
Nyinyi mnapataga partners kuja kushop hapa kiwa pamoja?
Ndio, wengi sana. Hey, sio partners tu, hata familia ikija, atavaa baba, atavaa mama, atavaa watoto, kila mtu. Ndio.
Sawa. Lolote kwa mabinti?
Kwa mabinti, karibuni sana. Tunazo nguo zao pia. Utavaa na utapendeza sana. Casual, official, kama hivi unavyoniona. Yeah.
Na nguo za kila event hapa.
Kila event. Tuna nguo za official, tuna casual, tuna nguo za matumizi ya kila siku.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Mimi ningependa kuwashukuru na kuwakaribisha sana Kene Bei Bure.